Kwa kawaida ni muhula wa mtihani ya mwisho katika kalenda ya shule za upili, hasa kwa wanafunzi wa kidato cha nne. Lakini wanafunzi wa shule hii ya upili ya Kenyatta Mahiga katika kaunti ya Nyeri wana kila sababu ya kuwa na hofu baada ya mwanafunzi mwenzao mwenye umri wa miaka 17 kupoteza uwezo wa kuona. Inadaiwa kwamba mwanafunzi huyo alibugia kemikali aina ya methanol wakati wa somo la kemia na kupelekea yeye kukosa fahamu, na badala ya wanafunzi kupeleka ripoti kuwa mwenzao ana shida, wanadaiwa kujaribu kumfichia dhambi aliyotenda na hivyo kusababisha mwanafunzi huyo kuzidiwa na maumivu na hatimaye kulazimika kuelezea wakuu wa shule.
They took him to the dormitory. They knew that he had consumed alcohol that was meant for the practical, but then he decided to do it out of curiosity.
Hata hivyo, mzazi wa mwanafunzi huyo amelaumu shule hiyo kwa kumtelekeza mwana wao.
Nilimwacha tu unafikiria ati ako mikononi safe, lakini nimeona wasiposheji hao walimu hapo sio safe.
Mwanafunzi huyo anaendelea kutibiwa katika hospitali ya Nyeri Level 4 huku daktari akisema kwamba ana dalili ya kuwa na afueni. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.